So kama unauza chang'aa na unaleta ethanol hapa, you put on notice, we are coming for you. Kwa majina ni Boniface Gachoka, mimi ni katibu mkuu wa chama cha wenye vilabu nchini. Leo tulikuwa na mkutano ambayo ni AGM yetu ya Nakuru, ambayo tulikuwa tumekuja kuongea kuhusu mambo ya leseni. Tunashukuru serikali ya kaunti kwa sababu wametupunguzia leseni na kwa sasa, na pia tumesikizana ya kwamba tutaenda tukae chini tuongeleshane vile ambavyo tutaongeza muda wa kulipa. So tunashukuru sana gavana wetu, na pia wewe tutakwambia wewe ni gavana sherehe kwa sababu pia umekubalia kutusikiza. Na pia tunashukuru waziri wetu wa biashara ambaye ndio wakili wetu kwa mambo ya biashara, na ni yeye ameongoza haya mazungumzo ya kuhakikisha ya kwamba watu wenye vilabu wanaweza kupata, ama watu wa sherehe wanaweza kupata mandhari nzuri ambayo wataweza kufanya biashara. Pia tunashukuru gavana na waziri wetu sababu ya ushirikiano ambao tulifanya tukafunga hii Defco ya Nakuru ambayo ilikuwa illegal. Lakini pia tumeambiwa wamefungua ingine State House, na mimi nauliza rais, hawa watu wameanza kuuza pombe kwako nyumbani, tusaidie umake sure wameondoka hapo. Na pia tumeona ya kwamba wale tu wanabiashara wameenda pale Naivasha na wamefungua kwa prison. So siku ya kesho tunaelekea mahali pale ya kuhakikisha ya kwamba tunaondoa zile biashara ambazo si halali. Tunataka kila biashara ambayo ni ya sherehe ilipe leseni na ifuate sheria, na yule ambaye ako na shida yoyote aje, tutamsaidia kwa huo ushirikiano.
Kuna watu wachache wamekuwa wakiwaharibia biashara na kukoroga pombe haramu. Kwao mmeongelelea yapi?
So kwa wale ambao wanauza pombe haramu, muda uliopita kuna kiongozi alikuwa ambaye hakuwa anaelewa vile tunafaa tushirikiane. Siku ya leo tumepitisha ya kwamba tutashirikiana na serikali ya kaunti na tutashirikiana na serikali kuu kuhakikisha tunaendea mabwenyenye wale ambao wanaleta ethanol in Nakuru. You've been put on warning. Na pia wale ambao wanaleta ethanol kutoka Busia, tutashirikiana na KRA, as ACA, Anti-Counterfeit Authority, na any government authority plus the county government. Tutapigana na wao. Tunataka kuondoa uozo wa kuuza ethanol na pombe ya mkorogo kutoka kwa roots. Na najua tutafaulu. Na nafikiri kuna campaigns mbili ambazo tumefanya na waziri. Kuna wakati tulikuwa pale Njoro tukaondoa. So kama unauza chang'aa na unaleta ethanol hapa, you put on notice, we are coming for you. Pia tumepata malalamiko ya kwamba kuna askari ambao ama machief ambao wanaenda zaidi, na nimefurahia kwa sababu county commander ametumana na county commissioner ametumana. Kile tumesema sisi tuna ushirikiano na polisi. So wale polisi wachache ambao wanaona wako na nafasi ya kuja kutengeneza mtaji, siku zenyu zimehesabika. Kutoka hapa tunaandikia EACC. Na hiyo gari tunasikia inazunguka all round hapa ikitisha pesa. You on notice. We will come for you and we will do it very fast. Mtu yote kutoka sasa mwenye ataenda kuokota pesa kwa bar, ujue kitu moja, kesho utaokota EACC. Huo ndio uamuzi tumefanya. Sisi ni wanabiashara halali, tunalipa leseni na tunafuata sheria. Kwa hivyo hatuta entertain ukora. Na pia tunataka kuongelesha mandugu zetu ambao ni kina chief. Ile power mlikuwa nayo ya kuingia kwa bar na nini, wakati huo umeisha. Saa hizi sheria iko very clear. It is an inspector and above ambaye anafaa kuje kuingia kwa sheria, anafaa kuingia kwa bar. So marafiki zetu kina chief, wacha tu concentrate kupigana na counterfeit ambayo kwa sasa in Kenya imefika 40%. 40% iko juu. So ma chief, ma DCC, ma DO, tusaidieni tupigane na counterfeit na ethanol ambayo inaingia mahali hapa. So pia tunashukuru kwa wale wauza starehe wa Nakuru ambao wamefika huu mkutano. Walikuwa wengi, walikuwa zaidi ya 1000. So tunawashukuru sana. Kwa wale ambao hawakuweza kufika, muingie kwa YouTube zetu. Kuna YouTube nyingi ambayo tumesaidiwa na marafiki zetu ambazo mtaziona kwa history, na pia tutashare na nyinyi ili tuweze kushirikiana na tuhakikishe ya kwamba tumeweza kuhakikisha hii biashara inaendelea.
Kwa majina anaitwa Waziri Kuria, waziri wa biashara, utalii na utamaduni katika Nakuru County. Na leo hii tuko hapa na washikadau wote wale ambao wanafanya katika hii sekta ya lika, na tulikuwa na mazungumzo mazuri sana kwa sababu kumekuwa na mambo kadhaa ambayo wamekuwa wakisema wangetaka kaunti ya Nakuru iweze kuwasikiliza na iweze kutatua. Na ya kwanza ilikuwa ni mambo ya leseni, Na hiyo tumetatua na tumeweza hata kuongezea muda kwa sababu wamekuwa wakisema ati kwamba wamechelewa sana. Kuna wale ambao hawajaweza kupata stakabadhi fulani kama invoice. Kwa hivyo tumeongezea muda wote wa April wakuwe wameweza kujiandaa vizuri, walipe vizuri, nasi sisi kama county government tutaweza kuenforce kuanzia mwezi wa 5. Kwa hivyo hiyo ni ushindi mkubwa sana kwa watu ambao wanafanya katika hii sekta ya pombe. Ingine ambao wamekuwa wakisema wangekuwa wanaongea kuhusu mambo ya location. Kuna wale ambao na ama kuna mjadala, kuna wale ambao wanasema shule zilikuja katika biashara zao, na hao pia nimewaambia vile ambavyo tunaweza tatua shida kama zile, na mambo mengi ambayo wamekuwa wakera hata ya polisi. Pia tumeweza kuzungumza kuhusu mambo ya polisi kwa sababu wamekuwa wakisema polisi wanaingia katika baa zao na wana wasumbua. Na tumekuwa na wakubwa ama deputy police commandant hapa, na ameweza kusema kwamba wata create uhusiano mzuri sana sasa wakati tunaanza mambo ya enforcement, kwa sababu hatutaki watu wetu waweze kunyanyaswa. Serikali hii ya gavana wetu Susan Kihika, kile kitu ambao kubwa tunataka kufanyia watu wa biashara ni kuzidi kutengeneza mazingira bora ya watu kufanya biashara. Whether uko sokoni, whether unauza mitumba, whether uko katika maduka ama unafanya kazi ya pombe, tunataka kuhakikisha kwamba tunazidi kutengeneza mazingira bora ya watu kufanya biashara. Kwa hivyo hata watu wa washikadau ambao wanafanya kazi ya pombe ni washikadau muhimu sana. Na mwaka uliopita, mwaka wa 2024, waliweza kuchangia pakubwa sana kwa mambo ya revenue. Kwa hivyo hata wakati huu lazima tuwashikilie mkono, ndio kwanza kabisa waweze kutoa ushuru tena, na pia tuwalinde waweze kufanya biashara katika njia ambayo inastahili. Hayo ndio baadhi ya mambo ambayo yalikuwa na uzito kidogo katika mkutano wa leo. Kwanza tuongee mambo ya shule. Kuna mjadala kwa sababu pombe haifai kuuziwa karibu na shule, haifai kuuziwa karibu na facilities za healthcare. Na ule mjadala ambao umekuwa katika mkutano wa leo tumekuwa tukiulizana watu ambao wanafanya hii biashara wanauliza swali rahisi sana na ninaelewa. Kuna wale ambao wanakuja, kuna shule ambazo zinafunguliwa karibu pia na hizi wale ambao wanafanya kazi ya pombe, na pia kuna zile health centers ambazo zinafunguliwa katika maeneo ambao wanafanya kazi ya pombe. Lakini pia tunashukuru kwa sababu sheria sasa inanipatia mimi kama waziri wa biashara hiyo liwe, ninaweza kuangalia ni nani, ninaweza kuangalia haki mahali ambapo inatokea, na tuweze kutendea pia watu wote haki. Watu ambao wanafanya, watoto wetu ambao wanasoma katika mashule yetu wapatiwe haki yao na nafasi yao ya kusoma vizuri katika mazingira bora, na pia watu ambao wanafanya kazi hii ya pombe waweze pia kufanya kazi na katika njia nzuri na mazingira bora ya utendakazi. Ingine ni kuuliza mambo ya revenue. Last year tuliokota zaidi ya milioni 137. Hata tulipitisha viwango ambavyo tulikuwa tumeweka target. Kwa hivyo hii inaonyesha ile kazi ambayo governor alifanya last year ya kuleta licenses zote pamoja imesaidia sana pia katika uokotaji wa liquor licenses. Kwa hivyo tunashukuru sana serikali hii yetu, tunaona bado inafanya kazi vizuri na kuhakikisha kwamba tunaokota revenue na pia tunalinda biashara za watu. Napenda kusema hatujaongeza sasa vile ambavyo tunaongea na nyinyi, hatujaweza kuongeza leseni kwa sababu hatujatengeneza sheria mpya. Sheria ambayo tunatumia ni ya 2023 Finance Act, na sasa hivi tuko katika process ya kutengeneza tena Finance Act ya 2024, na nia ya gavana wetu Susan Kihika sio kuongezea leseni kwa mtu yoyote. Kwa hivyo tutazidi kumaintain zile charges na kuhakikisha kwamba hatuongezei leseni kwa watu wetu, kwa sababu pia tumesikia wanabiashara wanalia sana, wanasema biashara kidogo ziko chini, na kwa sababu sisi ni serikali ambayo inasikiza wananchi, hatutaongezea leseni kwa mtu yoyote. Leo tumekuwa na chairman wote wa kaunti yetu kutoka sub county zote 11, na pia kando na chairman tumekuwa na uongozi wote wa kila sub county, na pia wanabiashara wenyewe wamekuja leo kujiwakilisha ili kuleta malalamishi yao, na zile ambazo malalamishi ambayo tumeweza kutatua tumeyatatua, na mengine sasa tunaenda kuketi chini na uongozi wa chama hiki cha Bar Association ya Nakuru ili tuhakikishe kwamba tunatatua zile shida ambazo zimeweza kujitokeza.
Kwa majina naitwa Maina Magajo, chairman wa Nakuru West Bar Owners. Ya kwanza ningetaka kurudishia gavana shukurani, sababu yetu ndio tulikuwa tumerequest tunataka kumuona, lakini ametuma waziri wake akakuja kumrepresent.
Na upande wa fedha pia ametumana na tumepeana mahitaji yetu yote na tumesikizana na waziri na ametuahidi atatimiza. Kwa hivyo hatuwezi lalamika sababu ile zile tulikuwa nazo, matatizo tulikuwa nazo, ametuahidi ataangalia zote. Upande wa national government kulikuwa na representative wa kutoka county commander, na yeye pia ametuahidi ile yote tulikuwa naye malalamishi, na yeye pia atatimiza. Kwa hivyo tungetaka tu kushukuru county government plus the national government kwa kuchukua mahitaji yetu maanani na akakubali na wakakubali watatutimizia. Kwa hivyo sina mengi, ni shukurani tu, na sasa tugoje yenye itatimizwa na yenye haitatimizwa, na tumeagana tutazidi kukutana na yao
Labda kwa sababu umesema wewe ni
sana sana. Insecurity iko baya, na tukiomba national government ijaribu kufanya kitu, sababu kama kwetu sasa imefika pahali saa 3 customer hawezi kaa. Ukikuja saa 3 customer wameenda wote. Hata customer wangu juzi tumezika last month, saa 2 alidungwa kisu na tukamzika. Na data sio mlevi, ameenda saa 2, alikuja tu akaona news na akatoka. My best friend and a customer tumemzika last month hapa Bahati. Kwa hivyo insecurity is very high. Although naye yule sisi tuko naye anajaribu sana, anapigana na hawa sana. Our OCS is very active. Ukipiga tu simu akai lazima akuje. Although speed naye namasikia ameenda transfer, sijui taletewa nani, but they were coordinating. Hata mimi mwenyewe ni kamati ya security Nakuru West. Kwa hivyo insecurity sio mzuri. Yeah.
Kwa majina naitwa Michael Kamau Keiro. Mimi ndiye mwenyekiti wa sub county Naivasha upande wa mikahawa na upande wa bar. Ninaongelelea kidogo kuhusu biashara ambayo imekuwa ngumu sana upande wa bar. Sisi ndiye tumekuwa mstari wa mbele kulipa ile license, imekuwa bei kali. Na leo nashukuru ni kwa sababu leo tuko na waziri upande wa Nakuru na tumeweza kujadiliana kuhusu ng'ambo. Mimi kama sub county chairman upande wa Naivasha ambaye amenitatisa kuhusu baa moja ambayo imefunguliwa na watu wa prison. Uchunguzi wetu umethibitisha hiyo club sio ya prison ama Defco, ni askari wameshikana na wameifungua. Na ile kitu ningeomba upande wetu waziri wetu wa trade, hatutaweza kukua tunalipa license na serikali ambayo tunatoshwa kodi ili tuweze kuwalipa, na wao wameingia kwa hiyo biashara. Hivyo tunaomba kama ni Defco sisi hatufungi, iingie ndani kwa canteen, lakini ukienda hiyo iko prison, iko kwa gate upande wa nje, iko 60 meters kutoka kwa rami. Wakati wa safari rally kumekuwa na accident kama nne, watu wakitoka hapo nje, na hivyo tunaomba waweze kuirudisha ndani ama waweze kufanya biashara. Naomba waziri wetu wa trade, kama wafanyabiashara wengine wanakata license, hata hawa waweze kukata license. Kama hawataweza kukata, na warudishe ndani. Nimekuwa na kikao na wakubwa wa prison Naivasha juzi na tukawaitisha baka budget. Hakuna vitu ya serikali inajengagwa bila budget. Tukawaitisha ile budget ilijenga hiyo canteen na wakanithibitishia ni wao walitoka mfuko, walitoa mfuko wa askari wakatoa 40,000 wakaweza kujenga. Kwa hivyo hiyo waziri wa trade tumethibitisha ukweli, hiyo kitu ni ya watu wenyewe. Ukienda hapo ukunywe pombe ama ukule chakula, till inatoa jina ya mtu ambaye jina lile tuna uchunguzi wetu, wale watu walifukuzwa hapa showground ndio wamevamia Naivasha na wameingia pale. Ukienda Longonot kuna watu wa stock theft, hiyo klabu iko hapo, wanauzia watu upande wa nje. Ukienda pale Karakta pia kuna watu wa KWS. Hivyo tunaomba waziri wetu wa trade washughulikie, na ninashukuru waziri wetu wa trade kwa sababu katika kikao yetu ya leo pia na wanabiashara wenzetu ametuambia kesho tunaamkia ili akaweze kufunga hiyo klabu hiyo. Nachukua nafasi hili kushukuru Gavana Kihika na wenye walitumwa wote, na tuambie sisi tutalipa. Jambo la pili, pia nimekuwa moja wa wenye wameombea watu wa Naivasha kupewa mwezi moja, na waziri wetu ameweza kutupea mwezi moja ili kutuongezea tukue tumejiandaa. Hivyo nashukuru sana.